Hello, I go by name Bad Boss aka Babagoro. Hey Mr. unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Babylon Seifu.
Babylon Sefu, wewe ndo unayetumika hapa kwenye hii office?
Ya, mimi ndo natumika hapa kama mfanyakazi.
Ya, naona kuna mazingira fulani mazuri yanapendeza sana. Ya, samani kidogo, cover bei gani?
Hapa cover zinazidiana. Pako cover ambazo zinaanzia 25,000, zile cover ambazo zina muonekano wa kisasa, na zipo cover za 10,000, 15,000. Ni zile cover ambazo zinapatikana huku chini hazichubui hata simu. Na zipo zile za bei chini kabisa za watu wa kawaida 10,000 hadi 8,000 tunampatia.
Ya, kuna charge hapa. Charge ni bei gani?
Ya, charge zipo quality tofauti tofauti, pako charge za 25,000, ya 15,000, yani mpaka za chini sana 5,000, 7,000 hivyo zipo.
Ya, bei ya headphone.
Headphone pako quality, pako modeli mbili za headphone, pako za wireless na za waya. Wireless ni zile ambazo ni Bluetooth. Hizo Bluetooth ama zile za kaske zile zinapatikana kwa 35,000, 40,000 hadi 65,000 zipo. Zile za waya zipo za 10,000, 15,000, 5,000, 7,000 zipo zote hapa.
Ya, naona kuna memory card hapa, kuna flash. Memory card na flash bei gani?
Hapa memory card za GB 120, kwanza GB 30 memory card zinauzikana kwa 35,000, GB 25, GB 64 inauzikana.
Ya, naona hapa kuna memory card na flash. Kwani ni bei gani?
Kianza kwenye flash kwanza, pako flash za GB 128 zinauzikana 45,000, ya GB 64 inauzikana 35,000, GB 32 zinauzikana 25,000, GB 16 30,000, 20,000. Alafu pako GB 8 ndio ya mwisho inauzikana 15,000, 12,000. Tukiingia kwenye memory card, memory card ya GB 32 inauzikana franga 35,000. Alafu GB 10 na panaingia 16 inauzikana franga 20,000 hadi 25. Alafu tukienda kwenye 8, kwenye 8 inauzikana kama ni 15 hivyo. 15, alafu kuna ile 2 na 4, GB 2 na 4 alafu zinauzikana franga 7,000 hadi 8,000.
Ya, bwana Babylon Sefu, bei ya radio hapo, kwa sababu naona kuna maredio hapa.
Radio zipo nyingi, tukisema tuzitaje bei zote hapa, lakini zipo ambazo zinalingana bei. Ya kwanza kabisa ni ya 65,000 ambayo ni ile radio ambayo ni ndefu. Zile Bluetooth ambazo ni ndefu zile. Alafu kuna zingine ambazo zinaanzia kwenye 40, 45 na 38. Ya bei kabisa ya mwisho ni 25,000.
Ya, Babylon Sefu, naona hapa mnauza simu. Pako simu za aina gani na gani?
Sisi tunauza simu used. Yaani simu used maana yake ni zile simu ambazo hazijatumika sana lakini zishatumika.
Zina ubora kiufupi.
Zina ubora. Na simu ambazo zinapatikana hapa ni aina yote ile ya simu. Ukihitaji unaipata. Zipo simu ambazo hapa zipo za kutoka Marekani, zipo za kutoka South Africa, za kutoka Kenya. Zote zinapatikana hapa. Kwa hiyo yote atakayefika hapa ndo tutamtajia bei ya simu ambazo zitakuwa amependa.
Ya, naona hapa mnatengeneza simu, mnaweka WhatsApp kwenye simu, mnaweka Gmail kwenye simu. Ni kiasi gani cha hivyo vitu mnavyofanyia, kiasi gani cha pesa?
Hapa kuna viasi tofauti tofauti kwa sababu kiasi cha pesa kinatokana na kazi ambayo imefika.
Ya, kama kutengeneza simu.
Mfano kama vile kutengeneza simu, kuna mtu anaweza kaja simu labda amesahau kodi. Kama vile amesahau kodi ya kufungulia simu ile, huwa mara nyingi tunamchaji kuanzia 15,000, 10,000. Kuna mtu hata tukimchaji hela nyingi sana 8,000 hivyo anatoa, tunamtolea kodi. Kama vile anahitaji WhatsApp, WhatsApp tunaitilia 3,000, 5,000. Kuna mtu hata anakuja tunamfanyia service kama 2,000 hivyo. Kuna mtu anataka tumfungulie Gmail, Gmail tunamfungulia kwa 5,000, 3,000 hivyo.
Ya, bwana Babylon Sefu, tunaona hapa kuna mwana mwingine hapa ipo anatengeneza simu. So kutengeneza simu kusema kwamba labda kuweka WhatsApp au kufanya nini? Bi maana simu ikiwa imepasuka, mna uwezo wa kuweka ekra mpya, touch mpya na kumuimarishia simu, kumwekea blendage. Hivyo vitu vinapatikana kwa bei gani?
Hapa huwa hatuchange ekra, lakini tunachokifanya sisi kihitaji ekra, unakuja hapa kama una simu ambayo inahitaji ekra, tunakufanyia command.
Yani huwa tunaenda kule tunaitafuta and then tunaikuletea nayo ikiwa haijawekwa, and then ukihitaji tukuwekee unatuachia simu. Ila kwa usalama zaidi huwa tunakuletea ekra kwa kiasi ambacho sisi tumekutajia kule. Ikifika hapa sisi tunakuelekeza kwa fundi ambaye atakubandikia nayo, lakini sisi tunachokikusaidia ni kuipata kwa hela nyepesi na kwa wepesi, sababu sisi tunafika penye zipo, tunakuchukulia nayo and then tunakuletea nayo. Wewe utakachokifanya unaenda kuiwekesha kwa fundi. Lakini simu sana sana tunafanya in charge sana ya kuchange nani protect, yani blendage hivyo yani.
Ya, unaweza kutupa maelekezo ya hii ofisi ilipo?
Hii ofisi kwa haraka haraka ipo Rumonge Center, yani ipo Rumonge Uswahilini, na inapatikana kando kando na barabara kuu ya Bujumbura Rumonge, ambapo maarufu sana panafahamika kama kwa Senzingayo. Kwa kisasa sasa panafahamika Kumendevre. Kwa ukifika hapo, kwa mtu ambaye ni mzaliwa wa Rumonge au mtu wa nje ya Rumonge ambaye hapafahamu, akisema tu kwa Senzingayo, nishusheni kwa Senzingayo, duka linakuwa linaonekana.
Ya, kwa hiyo duka linaitwa jina gani?
Duka letu linaitwa Happy Shop Phone au Happy Phone Shop.
Ya, tukiwa ndani ya Happy Phone Shop na Buster Babylon, mimi naitwa Bad Bossy ndani ya Chris TV Online. Usikose kusubscribe, share and like.